Hii ni Jumatatu ya Septemba 27 mwaka 2021. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kusikiliza na kutazama kile ambacho tumekuandalia kutoka Talent Online TV. Asante wewe pia ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umepitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, YouTube pia tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Pia nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, taarifa ambayo ni nani kwamba tunaambiwa baba Manara Mugalu haifai kuichezea Simba. Ni kwa nini? Twende sambamba. Ni kwamba Mzee Sunday Manara amezungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga uliomalizika kwa Yanga kushinda bao 1-0 juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee Manara ambaye ni baba mzazi wa Haji Manara amesema Simba wanahitaji striker zaidi ya Mugalu. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa level ya Simba wanatakiwa kuwa na striker ambaye akipata nafasi 3 au 4 atafunga moja. Mugalu kwa sasa hana level ya kuchezea Simba. Faida yake ni ngumu kumiliki mpira lakini tatizo linakuwa kwenye kuichezesha timu na kufunga. Kitendo cha kocha mkuu ama kocha kumwacha Boko nje kisha kuanza na Mugalu ilile ni anasema kitendo cha kocha kumwacha Boko nje kisha kuanza na Mugalu ni ile kasumba ya kuamini wachezaji wa nje zaidi huku tukiacha wazawa benchi. Huyo ni baba wa Haji Manara ama Sunday Manara ambaye ndo baba mzazi wa Haji Manara, moja kati ya watu ambao pia waliweza kusumbua miaka ya huko 70, 60 na kitu huko 50 na kitu katika ligi kuu Tanzania bara, naweza nikasema hivyo. Kipindi hicho hata picha zinaonyesha hapo kipindi akiwa na timu yake hiyo hatari sana. Sasa ameweza kuzungumzia jinsi ambavyo yeye maoni yake kwa Chris Mugalu ambaye mchezo wa juzi dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans aliweza kukosa magoli ya wazi kabisa mpaka watu kulalamika. Kwa hiyo yeye kama miongoni mwa watu ambao ni maarufu sana kupitia michezo, lakini pia moja kati ya watu ambao wanaojua mpira vizuri, basi ameweza kuzungumzia swala la Mugalu kushindwa kufanya vyema na kudai kwamba Simba wanahitaji striker zaidi ya Mugalu, na pia amezungumzia swala la Boko kuonekana kwamba refa kocha kumradhi ameshindwa kuamini wachezaji wazawa na kuamini wale wa nje. Bwana, hii ni Talent Online TV, kile ambacho tunaona ni sahihi kukusogezea kuhusiana na michezo basi mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV tunakusogezea. Kikubwa tu ni kwamba endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nami niseme sina la ziada kwa saa huu, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia nikutakie Jumatatu njema.